Wafanyabiashara wa kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Mombasa wanasema wanahofia usalama wa bidhaa zao nchini Uganda kutokana na uchaguzi mkuu wa hapo kesho. Wanasema watalazimika kusitisha shughuli zao hadi uchaguzi huo utakapotamatika na matokeo kutangazwa. Kevin Mutai pia anatuarifu kwamba huenda biashara za nchi jirani zikataabika kwa kukosa jinsi ya kupokea makasha yao iwapo malori hayatapita nchini Uganda.
Sekta ya usafirishaji makasha kuelekea nchini Uganda inatarajia kukumbwa na mawimbi kutokana na uchaguzi mkuu wa hapo kesho. Roy Mwanthi ambaye ni mfanyabiashara katika sekta hiyo anasema madereva wengi na hata wamiliki wa malori watafikisha mizigo mpakani Malaba kuanzia kesho.
Everyone gets to fear. They would stop their trucks, they would stop either empty or loaded to allow that process to go through. Because obviously there is fear of reaction. Those people who expected different results, they would still react.
Mwanthi anasema wanahofia kuharibiwa magari na hata mizigo. Pia kusitishwa kwa huduma za mtandao kutaathiri biashara pakubwa, kwani asilimia kubwa ya biashara hii hutegemea mtandao, hasa mataifa ya nje. Tume ya mawasiliano nchini Uganda ilitoa agizo hilo hapo jana, ikitaka agizo hilo litekelezwe hadi uchaguzi utakapokamilika.
They sent most of the documents early, they sent the entries early to enable their counterparts in Kenya to process the documents early to avoid incurring port storage. But honestly, yes, shutdown of internet affects business.
Kadhalika, kuna mataifa yanayotegemea barabara nchini Uganda ili kusafirisha mizigo yao, na sasa wafanyabiashara wengine watalazimika kutafuta njia mbadala, hasa nchi jirani ya Tanzania, hatua itakayosababisha gharama ya juu ya kufanya biashara.
Countries surrounding Uganda without alternative routes, like South Sudan, will be affected. Of course, Rwanda and Burundi, they have an alternative route through Holili, Singida to Rusumo. They have an alternative route. So the route is not, the highway is not well done, but they have an alternative. So basically, all the transiting countries transiting through Uganda are affected.
Nchi ya Uganda ndiyo taifa pekee Afrika Mashariki linalotegemea bandari ya Mombasa kwa asilimia kubwa, likiongoza kwa idadi ya takriban asilimia 80 ya makasha kutoka bandarini. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.